Niwashukuru sana na ni wajibu wangu kama mkurugenzi wa ZSSF kuzidi kusimamia mnara kwani ni wetu wenyewe, na naomba vile vile nimshukuru Madam Zabibu hapa ambaye yeye alikuwa anasimamia mnara tokea kabla Mapinduzi Revolving Restaurant haijafunguliwa. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana jamani, uwanja uko wazi rasmi, mmeona mambo kama haya, tutazidi kuweka sawa, tutazidi kuweka vizuri, lakini naamini kwa mjini uwanja ndio huu. Karibuni sana.
Aliyenipa ni Mungu, nitakufa kwa kihere, aliyenipa ni Mungu.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imeamua kuziondosha changamoto zinazotokana na ukosefu wa sehemu za kufanyia shughuli mbalimbali za kijamii ambazo ni muhimu. Viwanja vya Mapinduzi Square Michenzani vinavyomilikiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF zimefunguliwa rasmi katika mkesha wa mwaka mpya kwa ajili ya shughuli za harusi, birthday na mambo mengine. Akizungumza na KTV katika mkesha wa kukaribisha mwaka 2020 kwa taarabu rasmi, mkurugenzi mwendeshaji Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Sabra Issa Machano amesema lengo la kukifungua kiwanja cha Mnarani Mapinduzi Square kufanyika kwa shughuli mbalimbali za kijamii na shughuli za kiserikali ni kutokana na upungufu wa vitu hivyo.
Kwa kweli ZSSF mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwetu. Tunashukuru kwa sapoti kubwa ya wananchi, tumefanikisha mambo mengi ambayo tumejipangia katika mpango wetu wakati, na mambo mengi yamefanikisha. Kama hapa leo tupo katika uwanja wetu wa Mnarani katika Mapinduzi Square ambao kwa leo kwa kweli tumeuzindua rasmi kwa ajili ya mashughuli na kwa ajili ya maharusi. Tuzidi kuwatimizia wananchi mahitaji yao za sehemu za biashara, na tuko wazi, kwa pako vizuri, na kwa kweli tunafurahia sana ubunifu tofauti wa vijana wa ZSSF, na tuko pamoja na jamii yetu tunafurahi. Kwa hiyo kwa kweli mwaka ulikuwa mzuri na tunataraji mwaka 2020 utakuwa mzuri zaidi.
Mkurugenzi wa Mnara wa Mapinduzi Square ameelezea dhamira na malengo ya ufunguzi huo.
Kama kutakuwa kuna harusi kama maholi mengine inatumika kwa harusi, kama kuna mikutano maholi mengine pia yanatumika kwa mikutano, na kama hatuna sherehe yoyote wananchi wanakaribishwa hapa na kuja kufanya sherehe zao za birthday au maulidi. Itategemea na siku, kama tuko busy then tutaambia samahani sana, lakini tunakaribisha kama hatuko busy.
Nao baadhi ya watendaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF wameelezea changamoto walizokabiliana nazo mwaka 2019 na kujipanga kiutendaji zaidi katika mwaka mpya wa 2020.
Kwa mwaka 2019 tunashukuru mwaka umeenda vizuri. Na inshallah ikifika mwaka 2020 mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi ya hivi.
Kwako wewe binafsi, tukio gani ambalo hutoweza kulisahau kwa mwaka 2019?
Hiyo tena nielezee hapa majonzi.
Haya, matayarisho yakoje 2020 kwako wewe binafsi?
Kwangu mimi mwenyewe kama nilivyojipangia kwa binafsi mimi mwenyewe nasomesha wanangu. Kwa hiyo kwa mwaka 2020 nimejiwekea mwenyewe, mwanangu yuko chuo, kwa hiyo azidi kusonga mbele, na ambao wale wadogo niwawezeshe zaidi waweze kufikia hatua ya mbele zaidi.
Mimi napenda kutoa shukurani sana kwanza kwa ofisi ya ZSSF kwa kupitia bodi kwa kuweza kufikiria kitu hichi na kufungua restaurant hii, na hapa leo sasa hivi pia tumefungua kwa kuambia watu kwamba unaweza kufanya tafrija tofauti. Kwa hiyo ni baraka kubwa na tunashukuru sana kwa hili kutokezea. Karibuni nyote wananchi, tunakupendeni na tunafurahi zaidi na zaidi na zaidi wananchi wakiwa wanakuja katika maeneo yao na kuburudika. Chakula chetu ni rahisi, kila mtu anaweza kukiafford, na restaurant inafunguliwa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 4 usiku. Kuna kila aina ya vyakula na wanakaribishwa sana.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.